Kwa hiyo haupokei simu zangu kwa sababu uko na mwanamke wako?
Subiri usiondoke. Subiri. Sasa anakujaje bila taarifa?
Kumbe umewasili kijijini na hujanipa taarifa.
Nimekuja kumfuata mtoto wangu.
Mtoto? Mtoto gani tena? Ilhali nishakupa taarifa kuwa mtoto amefariki.
Nisikilize wewe mwanamke. Ninachokijua mimi Milanzi, aliyefariki ni mtoto wako na sio mtoto wangu mimi. Mtoto wangu mimi yuko hai. Unasemaje mtoto wangu amefariki?
Lakini Milanzi, mimi ndio mama yule mtoto na wewe ndio baba. Unavyosema aliokufariki ni mwanangu, unanikosea. Tambua mimi na wewe ni wazazi wa yule mtoto.
Kwa hiyo kama wewe ndo mama, ndo iweje sasa? Na unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia kabisa, kama kweli mtoto wangu amefariki, basi asizikwe na mtu yote katika kijiji hiki. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, nimefika katika kijiji hiki, nimeambia mtoto wangu kashazikwa. Kama sio njama ni nini? Yaani mmekaa na wajinga wenzako, mmeshauriana ili mnidanganye mimi. Na kama kweli mtoto wangu amefariki, mbona Malaika hajafa? Na nimesikia kabisa Malaika alikuwa ndani na mtoto wangu. Unataka kuniambia nini hapo? Yaani kitu gani unataka kunithibitishia? Nisikilize Maida. Tena unisikilize kwa makini sana. Mtoto wangu hajafariki. Na siwezi kuondoka hapa mpaka nimpate mtoto wangu.
Mtoto mwili wake uliharibika na moto. Tulishindwa kukusubiri.
Hajirekebishi, hanielewi.
Mwanangu, mara nyingine mimi nawaza hivi kweli
Lengo lako nini? Mwisho wa siku uje kumuua mwanangu, alafu niambie Milanzi mtoto wako amefariki. Ujinga huo siutaki. Tena sitaki hata kusikia. Namtaka mtoto wangu.
Lakini Milanzi, mtoto wetu ameshafariki.
Hey! Nisikilize wewe mwanamke. Tena unisikilize kwa makini sana. Nilishajua mapema sana kwamba nyinyi ni wachawi. Na mnataka mtoto wangu mumle nyama. Sasa mimi mtoto wangu hawezi kuliwa nyama kipumbavu. Sasa nakwambia hivi, kama utaiona hii sura kwa mara nyingine tena, basi ujue kabisa namtaka mtoto wangu. Tofauti na hapo, damu nyingine itamwagika katika hiki kijiji.
Sikutamani, sikutamani amikuwa hivi hivi, oh.
Nimeiba.
Na sikudhani, sikudhani ningeishi hivi, oh. Najua Mungu anajua.
Vipi, mimi ameshaondoka?
Ameshaondoka ila amesema baadaye anarudi.
Ila Malebo hataki kabisa mazoea yawe na mke wake.
Basi tu Maturubai anakuwaga na wivu wa ajabu, ila mimi sina nia mbaya kabisa na mke wake.
Epuka hilo baba, epuka.
Mbona humu ndani kwako una kila kitu ila hauna jiko, kwa nini?
Majiko si ndio yale nimekuonesha? Huko hakutumii mkaa wala kuni kama ulivyozoea ndugu yangu.
Namaanisha mke.
Mke bwana. Kuhusu mke ni story ndefu.
Ila siku moja nitakuhadisia.
Mimi bwana, kilichonifanya nikose kumuoa mpenzi wangu ni maokoto. Sina pesa.
Na mbona unatumia nguvu kubwa kumtafuta? Umeshazipata hizo pesa?
Yeah, nimezipata.
Okay.
Hamna bwana. Bado bwana, sijazipata, na ndio maana tulikubaliana kwa yeye aje mjini kuzitafuta, tukiamini kuwa akizipata mambo yote yatakuwa sawa.
Na ukimpata fanya haraka umuoe. Hebu nipe details za mpenzi wako ili na mimi nikusaidie katika hili. Huenda naweza nikafanikiwa.
Sawa. Mimi bwana, mpenzi wangu kwanza jina lake anaitwa
Samani. Ala? Angel amerudi? Dakika 5 tu nafika hapo. Dakika 5 tu nakuja. Haya, poa, nakuja. Makote, nakuja sasa hivi.
Salama lakini.
Ya, salama.
Ni kweli alichokisema Sada, Angel amerudi. Lakini Given ametoa maagizo makali sana kuhusiana na ukaribu wako kati ya wewe na Angel, kwa sababu alichokifanya before.
Najua. Lakini sisi ni washikaji. Naomba nisaidie katika hili. Walau tu kumsalimia.
Utalipia shilingi ngapi?
Nakupa laki.
Ongeza.
Okay? Na hadi 50.
Okay. Angalizo. Mimi natoka. Kuna sehemu naenda. Ukimtorosha Angel kama ulivyofanya before, sintokuacha. Namaanisha kwenye hili.
Okay, usijali.
Nipe hela.
Tuondoke.
Nadhani njia haitokuwa sahihi kwetu. Wanakijiji watatuona.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Sikiza nikwambie, hapa ni chaka kwa chaka, pori kwa pori. Magari ya mjini tutakutana nayo huko mbele.
Sasa tusipoteze muda, tuondoke. Tuzame hapa.
Oh kaka, umependeza.
Kawaida. Alafu kwa nini unapenda sana kukaa muda mrefu kwenye majumba ya watu?
Samahani kaka, ni kwamba nilikuja tu kupiga piga story, si unajua tena.
Sipendi hiyo tabia. Mimi natoka nyumbani, hakuna mtu.
Sawa kaka, mimi ndo nilitaka nirudi nyumbani saa hizi. Kaka, samahani.
Niambie.
Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe kama hutojali.
Vitu gani?
Kiukweli vimeniumiza sana. Nimeambiwa kwamba wewe kakaangu ni mwizi na hata pikipiki haukuibiwa, bali ilikamatwa wakati ulivyokuwa unaiba.
Mdogo wangu, binadamu huwezi kuzuia kuongea. Nadhani unajua nilivyo. Siwezi kutamani hata kitu cha mtu. Kwa hiyo hayo yote unayasikia hakuna ukweli wowote.
Sawa.
Mimi naenda.
Sawa kaka.
Yaani kusema kweli niliumia sana ulivyoniambia niache mazoea na wewe. Sijui ingekuwaje maana nyinyi ndo kama ndugu zangu hapa mjini.
Anyway, tuachane nayo. Unajua mimi niliongea tu kwa hasira wala sikuwa namaanisha. Hivyo nisamehe kama nimekosea. Unajua Joel ni mtu sahihi sana kwako. Hivyo nilikuwa naomba muishi vizuri. Isitokee lolote labda mkakwazana kwa sababu ameonyesha upendo na kujali. Okay. Kusaidie kuosha.
Sawa, ngoja basi nikakuchukulia maji.
Karibu.
Habari yako?
Salama, karibu.
Mimi Sky. Vipi, ndugu yako yupo?
Hapana, hajafika. Aliniambia anaenda kuona mgonjwa, baada hapo anakuja hapa.
Kwani unamwona ndugu yako? Ni jana tu usiku tumetoka kugombana kisa swala hili. Alafu leo anarudia tena. Maana jana hatujaelewana. Sasa mimi nitamuonyesha.
Ehe, imekuwaje huko?
Ni kweli walimtumbukiza kisimani, lakini bahati nzuri wanakijiji waliwahi kumuokoa, na uongozi umeamuru Chakula na Madiba wakamatwe, maana Nyakanga ameelezea kila kitu kwamba alishuhudia mwanzo mwisho wakati wanafanya mauaji ya mtoto wako.
Mungu wangu, naumia, naumia Mwantumu. Wamemuua mtoto wangu kifo cha kikatili, ili alikuwa husiki na kitu chochote kile.
Pole Maida, najua ni kiasi gani inakuumiza, lakini piga moyo konde. Maadamu ukweli wote ushajulikana, tusubiri tu sheria tuone itaamua nini juu ya hili swala.
Huenda ahadi yangu haikufika, maana wakati natoka kujisaidia ndio muda huo huo niliona ndugu ya mume wangu akienda kuchoma nyumba yetu moto kwa lengo la kulipiza kisasi, wakiamini mimi kuwa ndo chanzo cha kifo chake. Nimepitia mengi sana mpaka kufika mjini, na sijui mtoto niliyemwacha ndani kama yupo hai au la.
Nilikupatia mawasiliano kwa nia kunijulisha kinachoendelea.
Isingekuwa rahisi, maana nilivyopewa taarifa ya msiba nilichanganyikiwa.
Pole sana. Nikuombe kitu kama hutojali. Tukaishi pamoja nyumbani kwangu. Na kuahidi nitafanya kila njia kuhakikisha narejesha furaha uliyoipoteza na kufuta machungu yote uliyokuwa nayo moyoni mwako.
Nampenda mume wangu hata kama amefariki.
Najua, lakini haya sio mazingira sahihi ya wewe kuishi. Angel, umekubali kuondoka na mimi?
Ndiyo, nimekubali, lakini tutoroke, maana haiwezi kunikubalia mimi nitoke hapa.
Sijali, yeye ameondoka. Nadhani tutumie fursa hii kulikamilisha hili. Tuondoke.
Kaka, kaka, nilikwambia kaka yangu usiimbe kutaka kunisikiliza. Unaona nini kilichotokea kaka? Hapana, naomba msamehe kaka yangu.
Usilie mdogo wangu, nitarudi.
Naomba msamehe kaka yangu, nitabaki na nani mimi?
Usijali, mimi narudi, sawa?
Kaka.
Matulanga. Vipi mzee wa kaya? Si ndio tumetimba mjini sasa hivi. Vipi tena hapo?
Huyu ni mwizi, mtamkuta kituoni.
Hii ndio watu chambi atukonyezi.
Naomba mumsaidie kaka yangu. Msaidieni kaka yangu.
Binti mzuri, nyamanza, nyamanza usilie. Kaka yako nipo hapa, kaka yako.
Ah, chakula. Sio kila unachokiona unataka kula tu.
Sasa mimi sinambembeleza mdogo wangu.
Karibu kae.
Hello, mambo vipi? Naitwa Sterling Makoti hapa. Mashabiki zangu, kuna changamoto moja imetokea kwenye cast ya Mima ambaye alikuwa anacheza kama mke wake wa Malebo. So now tumeamua kuchange cast na kumweka mtu mwingine ambaye atakava nafasi yake. So kuanzia sasa atakuwa anacheza binti huyo hapa, ndo atakuwa anacheza kama mke wake na Malebo. Kwa naombeni muendelee kufuatilia tamthilia yetu ya Malaika, nawapenda sana.